Makarani wamenifikia na kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Wanafanya haraka, maswali si marefu, maswali ni mafupi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Morogoro wawe na subira, wasubiri makarani wawafikie na watatumia muda mfupi sana kuwauliza maswali. Haichukui muda mrefu kwa kaya, maswali ni mafupi mafupi, ndio au hapana, unataja kinachohusika. Lakini niwaombe sana kila mtu ajitahidi kuweka kadi yake ya NIDA karibu, awe na kumbukumbu ya namba zake za simu na mambo yote muhimu yanayomhusu. Maswali si magumu na niwaombe sana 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 mjitokeze na msijibu maswali, msitoe majibu ya uongo, kwa sababu hawa makarani wamekula kiapo cha kutunza siri, wameaminiwa na serikali na hawatosema chochote kinachotuhusu sisi ambao wametuhoji. Kwa hiyo naomba tutoe taarifa za kweli, taarifa sahihi kwa manufaa ya nchi yetu, ili tuweze kuwa na mipango mizuri inayoendana na hali halisi ya nchi yetu. Kuna utani mmoja unatembea kwenye mitandao, wanasema sasa msije mkasema viongozi wakisema tuko uchumi huu, tuko uchumi huu, mnasema uongo huo, kumbe wewe mwenyewe uliongopa kwenye sensa. Sasa hapa tunaulizwa, wewe mfanyakazi, mkulima, mfugaji, sema kama huna shughuli yoyote, pia sema mimi sina shughuli yoyote, nikiamka asubuhi nakaa tu hapa, ili serikali iweze kujua kama tuna watu wangapi ambao bado hawafanyi shughuli yoyote, ili iweke mipango sahihi ya kuhakikisha nguvu kazi yote ya taifa inatumika katika shughuli za uchumi, katika shughuli za uzalishaji mali.
Ndio.
Naomba waseme tu kweli, kwa sababu kidini kuna baadhi ya dini hawaruhusiwi kuwa na wake wawili, lakini kuna baadhi ya dini zinaruhusu kuwa na wake wawili. Sasa mtu anasema tu, na serikali inaruhusu kuwa na mke zaidi ya mmoja pia Tanzania. Ingawa zipo nchi ambazo mwanaume haruhusiwi kuwa na mke zaidi ya mmoja. Lakini sisi Tanzania serikali inaruhusu, lakini baadhi ya dini pia zinaruhusu, ila baadhi ya dini haziruhusu. Sasa katika mtazamo huo wa kisheria, kama wewe una ndoa ya kanisani katika kanisa ambalo haliruhusu wake wawili, automatically huna wake wawili, una mke mmoja. Huko kwingine unakwenda tu kwa kumfuata shetani. Lakini mke utakuwa unaye ambaye anatambulika kisheria atakuwa ni mmoja. Lakini kwa wale ambao wanaruhusiwa kuwa na wake wawili na wamefunga kweli ndoa za wake wawili, maana hapa kuna tofauti kufunga ndoa au kuishi pamoja. Mimi nazungumzia ndoa zilizofungwa kisheria, zinazotambulika na sheria. Sasa kama umefunga ndoa kweli kisheria, tafadhali sema idadi ya wake zako wote, kwa sababu kitendo cha kwenda alafu mke mwingine humtaji kwa sababu unaogopa mke mwingine, hapana. Huo sasa huo ni ubabaifu, kwa sababu ulioa kwa mapenzi yako mwenyewe, unatakiwa wote uwathamini na uwape haki sawa. Na ifike mahali tu tuseme kwamba sasa kama una mke zaidi ya mmoja, una wawili, watatu, wanne, wataje wote ili wote wajuane, sio mnakuja kugombana siku ya msiba, mmoja kafa, mnaanza kukimbizana. Hayo mambo hayatakiwi katika karne hizi. Sababu ya serikali kutangaza kwamba hii ni siku ya mapumziko ni kurahisisha zoezi hili ili isifike mahali makarani wa sensa wanafika kwenye nyumba wanakuta nyumba imefungwa, watu wote hawapo, wamekwenda kutafuta riziki. Kwa sababu kwa bahati nzuri sana sasa hivi nyumba nyingi wote ni watafuta riziki, baba na mama, na nyumba nyingi baba anakwenda kwenye shughuli, mama anakwenda kwenye shughuli nje ya nyumbani. Sasa kama wote watatoka, ina maana nyumbani hakutakuwa na mtu wa kutoa taarifa. Kwa hiyo tuwaombe angalau haizuiliwi mtu kufungua biashara yake, lakini akitusaidia akaweka subra, akahesabiwa kwanza, akimaliza kuhesabiwa kwenye kaya yake akaenda kufanya shughuli zake, itakuwa ametusaidia sana.
Na labda kauli yako kwa umekata. Na kauli yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa mtu atakayejaribu kuzuia au kukwamisha zoezi hili la sensa ni ipi haswa?
Ni kosa la jinai na atakamatwa na polisi, lakini pia atafikishwa mahakamani. Hata karani atakayetoa siri atakamatwa, atafikishwa mahakamani. Kutoa siri za sensa pia ni kosa la jinai, na kufanya fujo zozote ni kosa la jinai. Na niwaombe wananchi, jamani, zoezi tunalofanya ni kubwa, ni muhimu na limeigharimu serikali pesa nyingi sana. Usije ukathubutu kuvizia kishikwambi cha karani wa sensa, kwa sababu utakuwa umetutia kwenye hasara kubwa, na kwa kweli TUTAKUSHUGHULIKIA kisheria na hutasahau.